Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, nawapenda sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaendelea na jina la 11 katika majina yetu ya Barahati. Tutasoma jina la 10 insha Allah tukumaliza lote kutokana na jinsi gani ambavyo ugumu wake kulielezea jina lenyewe. Yaani sio kwamba linashindikana. Kuna vitu vingine unaambiwa labda ili uelezee inatakiwa tarasimu fulani hapo inahitajika au hasamu fulani. Kwa mfano jina la 12 tunawezekana tukafundishana au tusifundishane. Kwa wale ambao watanunua vitabu wao wenyewe wanaweza wakaenda kuelezea. Kwa sababu kama jina la 12 linaelezea kuna baadhi ya njia moja ukitaka kuwaziwa haja lakini kwa kutumia pete ya mtu. Yaani ujue jina lako wewe mwenyewe na pete yako vipi, ambao sasa unaandika kuna jina ambao liko katika umo la jina lenyewe la katika kadhihir, lakini vile vile kuna jina lingine ambalo la ndani ambalo kama khadimu, alafu kuna pete yake. Kwa hiyo sasa vile vitu ambavyo vinapokuja kuwa na ugumu wa kueleza tunaweza tukawa tunaruka, lakini sina lengo la kwamba turuke neno au turuke jina. Kwa hiyo na bado vile vile kutokana na muda huwezi kuelezea jina lote likapatikana likaelezea faida 20, 25 au 10, 15. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia wajitahidi sana wanunue vitabu vyangu tofauti tofauti ili mradi waweze kuvipata zaidi. Kwa kuna mtu mwingine atasema, ah, bwana anataka vitabu vyake tununue. Sawa, kama utanifikiria hivyo, lakini mimi mwenyewe moyo wangu unaniuma kwamba sina uwezo wa kuvielezea vitu vyote kwa YouTube na vikawezekana. Kwa mfano labda mtu aliyesoma Ngome ya Tiba au aliyesoma Jeshi la Jabali ameona vitu vingi sana ambavyo kama utaamua uelezee, unaweza ukatengeneza hata masomo zaidi ya saa 80 hata ya 100 ndani ya kitabu kimoja. Kwa hiyo lazima tuwe tunaelewa kwamba kuelezana hivi kuna umuhimu wake, kufundishana kuna umuhimu wake, lakini nayo vitabu vina faida yake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo havina uwezo wa kuelezeka kwa YouTube, lazima kule kwenye vitabu vinakwenda kuelezeka. Insha Allah leo tutakwenda kujifundisha jina la linaloitwa Kalnahude. Jina hili ni jina ambalo ni tukufu sana, lakini ni jina ambalo majini wengi hawalipendi kwa sababu jina hili ni jina la kuangamiza, na vile vile ni jina ambalo linatumika sana katika masuala ya kuvunja labda mashaitani, ngome za kijini na wachawi, kuvunja uchawi na sehemu nyingine. Na hata katika masomo yetu leo sisi tutabezi sana katika mfumo huo wa kuelezea, ndio kama mwandishi yeye mwenyewe ambao alikuwa amesema. Mfano aliposema man khawasa ama naqara sita marat wal burukh al ambari wa jahu arbani wa miatu saila ala musiba min al jinni au masru'u natika alayhi biiznillah ta'ala fa idha lam yakhruj itrudu atiku la sabha marati fa yakhruj fa idha kharaja falyaktubu lahu hijaba wa alayka alayhi fa innahu la yaudu ilayhi abada. Kwa unakuta kwa hili jina linaelezea mambo makubwa sana katika masuala ya ulimwengu mwingine. Mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Usisahau kama bado hujasubscribe hapo, huja like, share pamoja na comment, basi comment ili iweze kwenda mamimi. Kalnahudu ni jina la 11 sawa sawa katika majina 28 ya Barahati. Kwa hiyo utajikuta Nadua ina muda gani, alafu bado kwenye Barahati tupo jina la 11, wakati majina hapo 28 ambao ndani yake tutakata masomo kama nilisema kama zaidi ya 30 kutokana na ukubwa wake na uzito wake wa kuelezea. Kwa hiyo Kalnahudi unaweza ukatumia katika kuvunja uchawi sawa sawa. Mwenye kuhitaji kubatilisha uchawi, man uridu ibtaru kulla sihiri falyaktubu Kalnahudi ihda 20 marra. Mwenye kutaka kubadilisha uchawi sawa, aandike neno Kalnahudu mara 21. So sawa, jina hilo ukishaliandika tu mara 21 utaliloweka na maji, weka alititi kidogo pamoja na chumvi ya mawe. Kwa mtu aliyesibiwa aina yeyote ya uchawi kwenye mwili wake, labda ana uchawi hawezi kufanya tendo la ndoa, ana uchawi hawezi kufanya jambo lolote la duniani, lakini karogwa labda maradhi ama karogwa uchawi, vitu vinamtembea mwilini, karogwa uchawi anaota ndoto ya ajabu, karogwa uchawi wote ambao anafanywa vitu vya ajabu ajabu, basi mwandikie mara 21, mwekee hiyo vitu ambavyo nilivyokuambia, lakini na chumvi ya mawe, mpe anakunywa kutwa mara tatu na kupakaa kutwa mara mbili insha Allah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu vitakwenda kubatilisha na kupona kabisa kama na maradhi katika mwili wake. Lakini vile vile mwenye kusoma hili jina mara 60 So sawa, wanachuoni kwamba mwenye kulisoma hilo jina mara 60, hali ya kuwa unafanyia kama mtu rukia, kisomo cha rukia, ukiwa ukilisoma hili jina Kalnahud Kalnahud mara 60, ukiwa unamfusha na karafu maiti, umechanganya ambali, umechukua na jawi, umechukua ubani mweupe ama ubani maka pamoja na miatusaila kama bukhuli, ukamfunika mtu shuka nzuri, ukiwa unalisoma ili jina Kalnahud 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 Kalnahud, haraka kwanza mtu kama ana mashaitani atapanda na hayo majini yataaga muda huo huo yakataka kuondoka, kwa sababu hapo katikati mtakuwa umetengeneza kitu kikubwa sana ambao ni bomu kubwa kwa mashaitani ama majini. Kwa hiyo yule jini ambaye atakuwa mkorofi ni is up to yeye kwamba nini kitatokea, mimi mwenyewe sijui. Lakini kwa wale ambao hata kama mtu kama ana majini ama ana mashetani kwenye mwili wake afu anashindwa kuongea ama anashindwa, mnamuuliza sema hataki kusema, basi litumiwe hii jina Kalnahud, basi atapanda, na hata kama alikuwa hawezi kusema atasema, kama mbaya basi ataondoka, kwa sababu atapoongopa au majini wake wa Barahati au mahadimu wa Barahati watamnyonga hapo hapo. Lakini kama hajaondoka, wanashauriwa waambiwe wamsomee majina yote mara 7. Sawa sawa, huku waandike hili jina Kalnahudu mara 99, kisha lisomewe jina hilo hilo Kalnahudi. Ukiwa huyo jini umemsomea akaanguka, labda hukuwa una uhakika ameondoka, sawa sawa, natakiwa unielewe vizuri hapo. Umemsomea mara 60 ukiwa umemfukiza hizo ambali, karafu maiti, jawi, ubani zoku, ubani mweupe ama ubani maka pamoja na miati, lakini ukawa unawasi ama kuongeza zaidi nguvu, basi asomewe mtu huyo mara, aandikiwe jina hilo Kalnahudi mara 99 pamoja yasomewe majina yote mara 7, kisha apewe mgonjwa wako anywe kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7 na kupaka kutwa mara 2. Aeke umo karafu maiti kidogo, aeke umo ubani, aweke alititi kidogo pamoja na aweke karafuu tunda. Hapa kuna karafuu maiti, alititi na karafuu tunda. Lakini hiyo karafuu maiti, hambali, jawi, ubani maka pamoja na miatusaila, niwaambieni siri moja, hiyo ni dawa nzuri sana kwa kuondosha mashetani. Kwa hiyo utampa mgonjwa wako na hiyo, ili mradi aende kuitumia kama kujifusha. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuona mambo mazuri sana. Lakini aliyemsomea mtu au amemfanya mtu rukia au amemfanyia kisomo chako insha Allah, kisha ukataka kumpa na kinga, yule jini ameondoka asirudi tena, basi liandikwe Kalnahudi mara 7, kisha aekewe kichwani kwake kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kinga kubwa sana. Anasema fa idha kharaja falyaktubu lahu sab'a marrati hijaba wa alayka alayhi fa inna la yaudu ilayhi abada. Unaambiwa ukishamtoa hakamwandikia ukamtungika, sawa sawa, unashauriwa uweke kichwani. Kwa hiyo hataweza rudi tena katika mwili wa mgonjwa huyo shetani ama huyo jini abadani. Mpaka hapo nahisi kidogo utakuwa unaanza kupata mwanga wa majina ama utukufu wa majina ya Barahati. Watu wengi sana wanajua majina ya nini, lakini sio kama hizi siri nilizozungumza hapa ndo zimemalizika. No, zinaelezewa na zinaelezewa. Ndio maana hata katika kitabu chetu tulikuwa namba moja yake cha Barahati tumefundisha sana jinsi gani za khawasi kwa pamoja na kuzichanganya baadhi ya majina, lakini ndani ya kitabu chetu namba 2 utakwenda kukiona chenyewe kina mambo mengi zaidi na kina masuala tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kwako ama sharti uliokuwa nalo ni kuhakikisha unapata vitabu vyote namba 1 pamoja na namba 2. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kufahamu mambo mengi sana. Mpenzi mtazamaji, Nadua Online TV kama tunavyozungumza kwa zake Mwenyezi Mungu pamoja katika tiba sahihi. Kwa wewe mtu ambaye utakuwa na swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, basi unaweza kushuka comment yako hapo chini inshallah. Lakini usikose kunifuatilia katika Brave Online TV, ni TV yangu nyingine ambayo utaenda kujifunza mambo tofauti tofauti inshallah taala. Kwa hiyo kwa nani ambao, kwa wale ambao sasa wenye kuhitaji vitabu mbalimbali ambao tumezungumza na baadhi ya vitabu tumesema kwa sasa hivi kuna jiko la uganga, kuna jeshi la Jabbar. Jiko la uganga ambalo linahusiana sana mitishamba na tarasimu kidogo pamoja na mambo tofauti tofauti, lakini inahusiana sana na waganga. Kwa hiyo Kwa wale ambao wanajua kusoma Qur'ani, watu wa nyiradi na masuala mengine, kwamba jitahidini kupata kitabu kinachoitwa Jeshi la Jabali, ambao kule nimeenda kufundisha baadhi ya sura sehemu tofauti. Lakini kitabu ambacho kinaitwa Talasimu za Moto, sina haja sana kuielezea kwa sababu ukishasikia tu Talasimu za Moto, kwa wewe ambao unafuatilia ushanielewa kama nini ninachomaanisha. Lakini kuna kitabu kingine ambacho kinachoitwa Maajabu ya Majina Baratini, ambayo hii elimu tunaifundisha hapa. Lakini kuna kitabu ambacho kinachoitwa kitabu cha Ngome ya Tiba ambacho kimechanganyisha Qur'ani kidogo, mitishamba pamoja tarasimu mbalimbali zenye kazi nyingi, pamoja na kitabu kingine kinachoitwa Maajabu ya Swati Nazalnao. Lakini kuna kitabu cha Maajabu ya Mitishamba. Kwa wale ambao hawajui kusoma Qur'ani, hawajui chochote, hawajui kuandika tarasimu, kule ni kitabu chao. Lakini hichi kitabu unaweza kusoma mtu wote kwa sababu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili chepesi sana. Lakini kwa wale ambao watapata naniu, insha Allah kuna kitabu kingine cha mwisho ni Safina Nzito, na miongoni mwa vitabu vyangu vikubwa vilivyoandikwa mambo mengi sana sana. Ndugu yangu, vitabu hivi hapa vyote kila kimoja kina bei yake, lakini ukitaka kwa ofa ukapata vyote kwa pamoja ukalipa 150,000 inshallah. Lakini ukiangalia vitabu kila kimoja kinauzwa 30,000, kingine 20,000. Unakuta ukipiga hesabu vitabu vinane unakuta unashangaa unakutana na hela nyingi nyingi na karibia 200,000 na kwa hiyo ukapata 150,000 inshallah utakwenda kuweza kuvipata vitabu vyangu vyote. Mwalimu Libuka na Online TV, usikose kunifuatilia kwa WhatsApp yangu kwa juu ukatuma neno niunge kwa namba za simu 0655955594. Mbagala za Kiemu, vitabu vyangu vyote vitapatikana, ama kwa wewe ulikuwa mbali na Tanzania utatumiwa nje kwa njia ya PDF. Salamu.